Weekend hii ya wiki iliyomalizika kumetokea matukio mengi makubwa, lakini moja ya tukio ambalo pia limezungumzwa ni tukio la video za Zuchu na Diamond Platnumz kusambaa mtandaoni zikiwaonyesha wakiwa pamoja wanaenjoy, wanacheza kwenye shughuli ya Juma Jux. Na yanatokea haya ikiwa ni siku chache tu zimepita tangu ile video ya Diamond Platnumz na mrembo Rita isambae mtandaoni na kuzua mambo mengine mengi sana ambayo wengi tulikuwa hatuyafahamu. Na asilimia kubwa tulidhani kwamba Zuchu atakuwa yupo katika hali mbaya kihisia. Unajua tena mashambulizi ya comments za watu wengi sana wakimwambia muache Diamond, ondoka, anza maisha yako, anakudhalilisha na mambo mengine kama hayo. Uliweza kudhani pengine hali itakuwa ni mbaya kati yao na wasingeweza kuonekana pamoja hivi karibuni. Sasa kwenye hizi video ambazo zilipostiwa na WCB wenyewe, lakini pia baadhi ya pages huko Instagram wameziposti sana, watu wengi walikuwa wanashangaa sana kuona namna ambavyo Zuchu ana vibe na Diamond, mbali na kuona kile ambacho kimetokea siku chache nyuma kinachohusisha Diamond kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine, issue ambayo imekuja kugundulika siku chache tu nyuma zilizopita. So kwenye comments hapa baada ya WCB kushare hii video, huyu aliandika, mmoja anaitwa Kabika aliandika, kilimo cha matikiti kinalipa kuliko kufuatilia hili uhusiano. Mwaka huu wambea wote wametubu. Mwingine kaandika my favorite couple so far. Mwingine ameandika men cheat, sema hii public cheating. Sema ukiamua kudate na wanaume wa Kitanzania na unapenda mambo ya ndoa, mambo anayofanya Zuchu ndo wanawake wa Kitanzania sasa. But if she's happy, Mungu amsaidie, maana mama zetu huku wanakufa na visukari na pressure daily. May God give everyone of you courage to sustain these relationships. Mwingine kaandika ana vishindo haya bwana, haya Rita kiko wapi? Umeliwa na kodi hujalipiwa. Mwingine kaandika kodi hailipwi na tunaenjoy kama kawaida. Hili ni fundisho tosha, mwanamke yeyote akithubutu kuingilia penzi atadhalilika. Hawa waacheni kabisa, that chemistry is strong. Zuchu ni mwanaume na mwanamke na nusu. Mwanamke anasamehe na moyo msafi. Iko siku Mungu atamweka juu na kujibu maombi yake. Baba Tifa, huyo ni tunu umepewa na Mungu. Mpende, mtunze na umlinde. Mwingine kaandika may this love never finds me again. Nakumbuka jinsi gani unataka kuonyesha watu kama unapendwa, lakini deep down unajua unachokifanya ni ujinga na wewe mwenyewe ndo umeumia. Watu wanasema oh, wanaume wana cheat, oh, ndo huruka yao. Mnaijua isnomia, mnaijua STD, ukimwi. Kucheat sio sifa na kuumiza moyo wa mwenzio pia sio sifa. Mimi nasema kila siku, ingekuwa huruka Mungu angemwambia Adam na kupa wasaidizi wa kufanana na wewe. Hawa hapa wanawake wanne waliotoka kwenye mbavu zako mbili, lakini alisema nitakufanyia msaidizi. Huyu mwingine kaandika hawakuachana, labda sisi ndio tuachane nao. Mwingine ameandika sasa wewe huchezewi, mbona huolewi, unajidhalilisha tu. Hata nyie si mmeona ilivyo kazi kumshauri aliyependa. So ndio hivyo, watu wengi kiukweli wameshangaa sana kuona vibe ya Zuchu mbali na kile ambacho kimetokea, lakini she don't care. Like hakijatokea kitu kwake. Maisha yanaendelea, shangwe kama unavyoliona, the chemistry is there, wana enjoy maisha, au sio bwana? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo. Najua hizi video umeziona weekend hii, umezichukuliaje? Nitaenjoy sana kusoma comment yako, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.